Niko na message. Nimeona Mama Suluhu, ni watu wangapi wananitizama hapo?
2.6.
Mama Suluhu, Tanzania president, amesema kwamba hataki foreigners wafanye hawking, wafanye biashara huko, wafanye maneno ya M-Pesa, wafanye biashara yote ndogo ndogo. Sasa nauliza hivi, sisi kama Wakenya ikiwa tumewaruhusu wafanye biashara huku kwetu, mbona Wakenya wetu wafanye biashara huko kwao? Na Wakenya ndio wanafanya M-Pesa hiyo biashara yote na hawking. Hapa Nairobi napatana na hawkers wa Tanzania, siwaulizi, nawaambia nyinyi uzia mahali pazuri, nawaelekeza. We don't harass them. Napatana kwenye masoko yetu kuna hawkers wa Tanzania, watu wananyoa mtaani vinyozi ni wa Tanzania, vijana. Ukipata kwa barabara unapata wale wenye wanaomba pesa, wale ambao ni disability, wengi ni wa Tanzania, na hatuwaulizi, hatusemi kwamba sasa wasiombelee pesa kwa sababu sisi locals tuko na pia beggars wetu. Hapana, tumewaruhusu waishi kwa amani, lakini hicho amefanya, naomba rais wetu Mheshimiwa William Samoei aingilie kati, ambie Mama Suluhu haachane na hao mtiririko yetu inayotiririka kwenye Tanzania, wanaenda mtiririko wa kwenda kufanya biashara na kujenga uchumi wa TZ. Na sisi ndio tumeshikilia uchumi wa Tanzania kama Wakenya ambao tunafanya biashara pale, wana import pesa kutoka Kenya. Unajua shilingi ya Kenya value iko juu sana, so wakifanya biashara pale tuna grow economy ya Tanzania. So na mimi naomba hivi, Mama Suluhu, wacha Wakenya wafanye kazi na tuishi na undugu vile na sisi tunaishi na Watanzania hapa Kenya bila kuwasumbua. Tunawaruhusu mpaka wanakuja kuuza mahindi, wanachoma mahindi. Unajua mtu ambaye anachoma mahindi ana compete na locals kuchoma mahindi na hatuwaulizi, kwa sababu hiyo ni biashara ya watu wa pale Kawangware pale mtu mpaka wanauza mutura na wao ni Watanzania na hatuwaulizi, tunawapenda. Sisi kama Kenya, kama tunawapenda, mbona basi mseme kwamba foreigners wasifanye hiyo biashara ndogo ni ya wananchi wa humo nyumbani? Na sisi basi humu kwetu, rais wetu, naomba uamke, uambie Mama Suluhu kila Mkenya ako na uhuru wa kufanya biashara Tanzania, kwa sababu those millions of Kenyans wakirudi Kenya watafanya nini? Watakuwa jobless. Then wakirudi inamaanisha warudi Tanzania ili Wakenya wapewe hiyo biashara waendelee kufanya, kwa sababu nao market ya Kenya iko flooded na Watanzania ambao tumewaruhusu wafanye biashara. Kwa hivyo ndugu zetu wa Tanzania mko Kenya, ambia Mama Suluhu asiwaharibie. Hawaruhusu Wakenya wafanye biashara vile nyinyi mnafanya Kenya. Kwa sababu sheria yetu imeruhusu East Africa, sisi ni wandugu tufanye biashara kwa umoja. Hiyo ni maoni yangu tu, na naomba rais na viongozi wa Kenya msilale, muongelelee hilo jambo kwenye parliament, mpitishe mswada wa kusema kwamba na muongelee, na pia foreign affairs, muende pale Tanzania msaidie Wakenya ambao wameamua kuambiwa wasifanye biashara, kwamba waachie locals. Wakenya wakienda Tanzania waende kuuza mahindi, wanafanya biashara ya kuuza mahindi hiyo nini, mpaka ile ya kufanya naitwaje?